Holy Spirit of Jehovah.
Anzeni kumhubiri Roho Mtakatifu wa Yehova.
Start preaching the coming of the anointing of God to visit the church.
Anzeni kuhubiri kuhusu kukuja kwa upako wa Bwana kwa kanisa.
I challenge you, pastors,
Nina wachangamoto wachungaji,
every morning of your life,
kila asubuhi ya maisha yako
wake up and worship the Holy Spirit.
amuka ukamwabudu Roho Mtakatifu.
I know that the church today
Ninajua kwamba kanisa leo hii
has not even worshipped the Holy Spirit.
halijapata hata kumwabudu Roho Mtakatifu.
In fact, some churches
Hata hivyo, makanisa mengine
even preach against the anointing of the Holy Spirit.
yanahubiri kinyume na upako wa Roho Mtakatifu.
I challenge you, pastors,
Na wachangamoto wachungaji,
to have a tight walk with the Holy Spirit.
muwe na mtembeo wa karibu sana unyo unyo na Roho Mtakatifu.
He will reveal to you everything you need to know.
Atawafunulieni kila kitu mnachohitaji kukijua.
For me, when I first met the person of the Holy Spirit,
Kwangu mie nalipokutana na huyo utu wa Roho Mtakatifu mara ya kwanza,
when the Father sent him to encounter me,
wakati Baba alipomtuma anikabiliane nami,
it was a mighty moment in my life,
ilikuwa wakati mkubwa sana maishani mwangu,
even to encounter the person of the Holy Spirit, sit and talk.
hata kumpata huyo mtu wa Roho Mtakatifu, kuketi na kusemezana, kuongea.
And the voice of, let me share this, and the voice of the Lord said,
Hebu nishiriki nao sauti ya Baba ikasema,
from today on,
tangia leo kuendelea
only the Holy Spirit
ni Roho Mtakatifu peke yake atakuwa shuhuda wako.
is your witness. Listen to me, somebody.
Nisikilize mtu, nikaanza kuelewa
I began to understand that he is so central to the church.
kwamba ni wa muhimu sana kwa kanisa,
In fact, you are wasting a lot of time if you are preaching without him.
na hata hivyo unaharibu wakati mwingi sana iwapo unahubiri pasipo huyu Roho Mtakatifu.
Only the latter anointing of the life-giving Spirit of the Lord
Ni upako wa nyakati za mwisho pekee wa Roho apeanaye uzima wa Mungu Baba
will reveal Christ deeper to the church.
atamfunua Kristo kwa vilindi zaidi kwa kanisa.
We have entered a very tricky dispensation
Tumeingia katika nyakati wa utata sana,
of tremendous distress.
wa dhiki kubwa mno.
And the church needs to understand the person of Christ to a deeper level.
Nalo kanisa lahitaji kumwelewa huyu mtu Yesu Kristo katika kiwango cha vilindi vya ndani zaidi.
In the first rain,
Katika mvua ya kwanza
at Pentecost,
pale katika Pentekoste, wakati aliposhuka na kulitembelea kanisa, walikutana naye.
when he came down and visited the church, they encountered him. From that day on,
Tangia hiyo siku kuendelea,
they were Christ-centered.
walikuwa wakizungukwa na Yesu,
They lived for Christ.
walimuishia Kristo,
They served Christ.
walimtumikia Kristo,
They ate Christ, the Word.
walikula Kristo neno,
They slept and dreamt Christ.
walilala na kuota Kristo,
They walked Christ.
walitembea Kristo,
They preached Christ.
walimhubiri Kristo, walimshuhudia Kristo,
Testified Christ. They did everything Christ
walifanya kila kitu Kristo na kumuishia Kristo.
and lived for Christ. And when they died, they also died Christ.
Na wakati walipokufa, walikufa Kikristo.
That was first rain.
Hiyo ilikuwa ni mvua ya kwanza.
How much more Christ-centered
Ni zaidi kiasi gani umuhimu wa Kikristo
in this latter church,
katika ili kanisa la nyakati za mwisho, ambapo upako wa nyakati za mwisho
where the latter anointing, greater than the primitive anointing,
utakuwa mkuu zaidi kuliko upako wa kwanza unatembelea.
is visiting. That means your testimony
Hiyo inamaanisha shuhuda yako kumuhusu Yesu wa Nazareti
of Jesus of Nazareth should be greater than that of Paul,
inatakikana iwe kubwa zaidi kuliko ya Paulo, Inatakikana iwe kubwa zaidi ya ile ya Petero.
should be greater than that of Peter. Should be greater than that of John.
Inatakikana iwe kubwa kuliko ya Yohana, kwa sababu upako wa nyakati za mwisho ni ya nguvu zaidi, ya mamlaka zaidi, ya utukufu zaidi, ya upako zaidi.
Because the latter anointing is more powerful, more authoritative, more glorious, more anointed. Hallelujah.
Haleluya!
So I want you to understand, to perceive
Hivyo basi ninataka uelewe, utambue
the importance of the latter anointing.
umuhimu wa upako wa nyakati za mwisho.
The book of Isaiah,
Kitabu ni cha Isaiah,
Isaiah chapter 40,
Isaiah mlango wake wa 40
verses 1
mstari ni wa kwanza
to 3.
hadi wa 3.
It says, "Comfort, comfort my people,
Yasema, watulizeni, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
says your God. Speak tenderly to Jerusalem
Semeni na moyo wa Yerusalemu,
and proclaim to her
kauambieni
that her hard service has been completed,
kwamba vita vyake vimekwisha
that her sin has been paid for,
na uovu wake umeachiliwa,
that she has received from the Lord's hand
kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana
double for all her sins.
adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
A voice of one calling
Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye
in the desert, prepare the way for the Lord,
nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
make straight in the wilderness
nyosheni jangwani
a highway for our God.
njia kuu kwa Mungu wetu.
Every valley shall be raised up,
Kila bonde litainuliwa
every mountain and hill made low.
na kila mlima na kilima kitashushwa.
The rough ground shall become level,
Palipopotoka patakuwa pamenyoka,
the rugged places a plain,
palipo paruza patasawazishwa.
and the glory of the Lord will be revealed,
Nao utukufu wa Bwana utafunuliwa,
and all mankind together will see it.
na wote wenye mwili watauona kwa pamoja,
For the mouth of the Lord
kwa kuwa kinywa cha Bwana
has spoken."
kimenena haya.
Listen to me, precious people.
Sikilizeni watu wa dhamani,
This is the voice calling out in the wilderness.
hii ndiyo sauti iitayo nyikani,
Please prepare the way of the Lord.
tafadhali andaeni njia ya Bwana.
I have seen the Lord coming for the church.
Nimeona Bwana akilijia kanisa.
I have also seen the wedding rings in the sky.
Pia nimekwisha kuona pete za harusi katika anga.
Bring down those mountains in your hearts
Shusheni hiyo milima iliyomo mioyoni mwenu,
and raise up the valleys that have marked and punctuated your hearts
kisha inueni juu, jazeni mabonde yote ambayo yameweka alama na kunakifisha maisha yenu.
for the kingdom of God,
Maana ufalme wa Mungu,
the wedding of the glorious Lamb of God,
harusi ya mwana kondoo wa utukufu wa Mungu
is at hand.
imekaribia.
On the 19th of August,
Tarehe 19 ya mwezi wa Agosti
2008,
mwaka wa 2008,
last week,
wiki lililopita,
he spoke with me again
alinena pamoja nami tena
about the wedding of the Lamb of God
kuhusu karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu
and the coming of the Messiah.
na kukuja kwa Mesia.
I saw the Messiah coming for the church.
Naliona Mesia akilijia kanisa,
But the way he spoke,
lakini jinsi alivyonena
he made me understand
alinisababisha nielewe
that this time
kwamba wakati huu
it is much closer.
ni karibu hata zaidi.
Listen to me.
Nisikize,
The kingdom of our Lord
ufalme wa Mungu wetu Umekaribia sana sana.
is Very close. 19th of August,
Tarehe 19 mwezi wa Agosti mwaka wa 2008 alinena nami pia, lakini wakati huu
2008, he spoke with me again. But this time, he made me understand.
akanisababisha nielewe.